Kauli hiyo ameitoa wakati akiweka jiwe la msingi la majengo ya mahanga na ofisi za kikosi cha Volunteer Zanzibar katika kambi ya Ndukukitu wilaya Chake Chake katika mwendelezo wa shamra shamra za mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Mheshimiwa Aboud amesema kuwepo kwa makazi ya askari hao ndani ya kambi zao kunaongeza umakini wa utendaji wao na kuwaweka tayari kutimiza jukumu lao la kutunza amani muda wote.
Ujenzi huu wa ofisi na mahanga unatoa nafasi kwa maafisa na wapiganaji kuwa na mazingira mazuri ya kufanyia kazi, kuwa na mazingira mazuri ya makazi, ili waweze kufanya kazi zao kwa umakini na ufasaha, ili matunda yake yaendelee kutufaa sote. Umuhimu wa askari wetu kuwa katika makambi yao ni jambo muhimu sana. Kwanza linaongeza nidhamu katika kazi, lakini wanakuwa katika maeneo yanayowahusu katika kutekeleza majukumu yao.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum ya SMZ, Radhia Rashid Harub amesema ujenzi wa majengo hayo ni utekelezaji wa azma ya waasisi wa mapinduzi ya kuwafanya wananchi wa Zanzibar waishi kwa amani na utulivu.
Mradi huu wa ujenzi wa mahanga na ofisi za kikosi cha Volunteer ni utekelezaji kwa vitendo wa malengo halisi ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 na pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 katika kuimarisha ulinzi na usalama wa maisha ya wananchi pamoja na kuvijengea uwezo vikosi vya idara maalum vya SMZ.
Akitoa neno la shukrani, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema kuwepo kwa amani na utulivu ni moja ya matunda ya mapinduzi, hivyo kila mwananchi ana haki ya kufaidi amani iliyopo nchini.
Moja kati ya matunda ya mapinduzi na madhumuni ya mapinduzi ni kuhakikisha Wazanzibari wanaishi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo suala zima la amani na utulivu si hiari ya mtu, ni lazima kuhakikisha kwamba ndani ya nchi amani na utulivu unakuwepo.
Ibrahim Hamed, ZBC.